Tunaona miradi mingi kwa ujumla wake, serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inavyoenda kwa kasi. Ukiangalia fedha za Uviko peke yake zilivyoleta mapinduzi makubwa Jamhuri ya Muungano na upande wa Zanzibar. Lakini ukiangalia zile shule kubwa zilizojengwa primary and secondary, acha miradi mingine, ile Uviko peke yake ni shughuli kubwa kweli. Ukiangalia sekta ya afya, investment zaidi ya shilingi bilioni 85. Acha sekta ya elimu bilioni karibuni 80 na acha sekta ya maji karibu bilioni 30 na sio 45. Na huku upande wa muungano na kuna kazi kubwa imeendelea kufanyika, japo kubwa eneo ni kubwa, lakini kila unapoondoka unakuta kazi kubwa imefanyika.
Muungano unaanza na sisi viongozi. Viongozi tulikuwa tunashirikiana, basi huku chini hakuna tatizo. Lakini ikiwa sisi viongozi tunakimbiana, sasa wananchi wafanye nini? Na unapokuwa kiongozi vizuri uache alama. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa mashirikiano yako, na tukienda hivi basi nafikiri hata hizo kero ndogo ndogo zilizokuwa zinaitwa kero zitamaliza. Angalia ndani ya muda mfupi tu kero 11 sijui 14 ushazimaliza. Wakati huko nyuma miaka mingapi zilikwenda kero 2 mara kero 5. Kwa hiyo mimi nafikiri tukienda kwa spirit hii sasa hivi tutakuwa tunafika pahala katika vikao tunaulizwa vipi hakuna kero huko? Maka wakubwa tabia sasa watuulize vipi hakuna kero nyingine leteni. Kwa hiyo kwa kweli kazi nzuri inayofanyika, lakini kama ulivyosema tunashukuru zaidi marais wetu, Rais wa Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar sasa hivi tunajivunia kila unapopita sasa hivi Pauro, bulldozer nini, sasa hivi watu wanakimbizana mabulldozer barabarani. Mtu asema bana barabara ile siendi bana. Maana ukipita huku bulldozer, huku excavator, huku roller, kwa hiyo mtu anaamua bora azunguke ende safari yake, lakini wanajua nini ambacho kinachofanyika.
Sisi Zanzibar tumefaidika sana na fedha za Uviko. Na Mheshimiwa Waziri, hakuna jimbo ambalo halikupata madarasa. Bila amani na utulivu huwezi kujenga barabara wala huwezi kujenga hospitali. Kwa hivyo nyinyi ni mawaziri ambao mnawasaidia waheshimiwa marais wetu, tunaombeni muendeleze mashirikiano kati ya Tanzania bara na Zanzibar katika kudumisha muungano wetu, lakini pia kuhimiza amani na utulivu katika nchi yetu. Tanzania ni nchi ya kipekee kwa Afrika yenye taratibu nzuri za uongozi na taratibu nzuri za utawala, lakini pia ndio nchi ambayo kimbilio la watu wengi kuangalia tunaishije Tanzania.